Rushwa.
Now, members of Lari Nyakinyua, a post-independence land buying company in Nakuru, has called for government intervention in the bid to access or take possession of an 8,000-acre piece of land they bought in Gilgil in the 1970s. Led by their chairperson, Peter Gachie, the members decried that a section of politicians and local administrators had encroached their land and were using their power to frustrate them from accessing the land where some are cultivating hundreds of acres. The members, who are part of dancers who entertained Kenya's founding president, the late Jomo Kenyatta, were issued with a title deed for the parcel by Lands PS Nixon Korir last month.
Shamba hiyo inaitwa Lari Nyakinyua Solai Farm, ni ya watu wa Lari wale waliinunua 40 years back, over 40 years back, na wanagojea kwa hamu waingie kule. Na sisi kama Walari Nyakinyua hatuna shida na hawa squatters wako hapa, hawa mnawaona. Sisi tumeamua tunaona naye hawa tutawaconsider kama human being, hatuwezi kuwatupa. Wamekuwa wakigojea hiyo shamba, lakini sio vile tunasikia ati kuna fununu, kuna wengine wanalima eka 200, mwingine eka 300 na wanajiita squatter. Huyo sio squatter wa kweli.
Shamba walinunua sio ya settlement, ni ya kununua. Wamekubali kupea squatters wale wako, na wamesema hata watawasumbua, pahali mtu amejenga atakatiwa hapo hapo. Si ni watu wazuri? Serikali mpaka inakosa settlement ya kupea watu, lakini hawa wenye kununua wamekubali kusaidia nani? Squatters.
Well, and that's it for us here on KTN News Desk this Tuesday. Thank you so much for your company. My name is Grace Nganga. Up next is Inside Sports with my colleague Robinson Okenye. Stay tuned.